Aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hafla yenye tulikuwa tumeingoja wakati sasa umewadia, na ningependa nimwalike coordinator wa CBR ili kutoka mahala pale aendelee. Asante.
Good morning, church. You can't be dull a day like this. Good morning again. We are so grateful to God this day. Class of 2025-2026 graduating. My name is Winnie Moshemi. I'm happy to be the prefect of this class for the whole from the year 2025 to the glory of God. I'm standing here just to share a speech. The people you see seated on the left, yes, on this side, they are the people that birthed this class. So we call them the parent. These are the children now from this parent. A symbol that this class is not ending anytime soon. They have been reading for the second round, which I and also the elder Joel, we also part of this class, reading for the second time. As we began, Rev was sharing what is CBR. CBR means consistent Bible reading. This class is not graduating because they have finished from Genesis to Revelation. We are graduating to celebrate the discipline that we have acquired in the 8-month journey. The discipline of waking up early, reading the required chapters every day, and writing down what you pick from the Word of God. In this class, we have all sorts of students, the elderly, Elder Kafage, and the other elderly over 70. Kindly stand where you are, the elderly, so that you know that this class, it's doable. Kindly let's clap for them. We have, yes, thank you. We have a team of diaspora. Diaspora group, kindly stand. Yes, they are not members of PCEA, showing us this forum is going big, global, is growing. Kindly let's appreciate them. They've been joining us here. We have the youths that are doing CBR. Wonderful. We are hoping to enroll the children ministry and the teens as we go forward. Today, as we gather here with a heart full of gratitude to celebrate the goodness of God for 8 months, the graduates have embarked on this profound journey of spiritual discipline. They have mastered the art of waking up early, seeking the Lord's face, reading the Word of God daily without fail, traveling the entire scriptures from Genesis to Revelation. This was not merely a reading exercise. It was an exercise in consistency, attending physical classes once a month, and meeting in fellowship called PE Group 3 times a week or thrice a month. Can I request the PE group? PE group, kindly stand the PE group leaders where you are, the group leaders. In CBR, this class has what we call the shepherd, who are like the PCEA elders. They make sure that these people that are seated here, they are shepherded. When a member is not coming to those fellowship, they do intense follow-up. Kindly sit. One member, I can share the story briefly, Mary from Botella. There's a time she was feeling like she needed to quit. In a span of a short month, he lost her husband and a brother. There was a lot of discouragement, and because of the energy the PE group are trained to do, to reach out, Mary would cry with handkerchief on one side and the Word of God, the Bible. So she got through because the Word of God encouraged her to overcome that storm. Can we clap for the PE group? Thank you very much. And we want also the church to adapt the same, because we know that some people leave the church because they were discouraged and nobody followed up.
The consistent Bible reading program is unique because it's open to everyone, even to the non-believers. The secret to our success, as I have said, is entirely in the PE group because of that intense follow-up. We have witnessed incredible life-altering testimonies, like the one that I have shared for Mary today, and we are growing bigger. Through the reading of the Word of God daily, we are taught that when we eat physical food, you do not know where the food go to function. Like ukikula ugali leo, haujui imeenda section gani ya mwili, but it made you strong. The Word of God is like the same. We are living in a world where we are being defiled daily. You are encountering bad maongeo zinaongewa vibaya, politics, dirty things. But when you read the Word of God, we are doing a spiritual cleansing every day. So it's necessarily just the way you take a natural bath. No one here analalanga kama hajaoga. But we can go to bed without reading the Word of God. Let's not be doing so. We are welcoming us to join CBR. On the left side today, the team that have been they're graduating again after reading the second round, the parents now, we have outgrown that. We are now doing online Bible studies on Mondays, where we discuss the Word of God at length, and it's growing bigger. Can I kindly clap for this great parent? And today they are becoming grandparents because the children now will birth another, they will become parents, and the mantle continues to the glory of God. Today, I want to express total gratitude to our facilitators, Wycliffe and the team. They have been training this class. CBR is a free course for the 8 months. Nobody paid their fare. They came voluntarily, and they have given their energy coming here early. Actually, this class, what we fight for is reaching this church at exactly 7. You can just see the movement every Saturday, that Saturday, student learning here just to beat that 7 a.m. timeline. And to that discipline, we will miss it in this, and I hope it will continue. So to the facilitators, Mother and the team, God bless you so much. To the CAC session. The CAC session of Bahati made sure that every third week, no other program would be coming here from 7. So we appreciate this team cause ukipeana kitu hapa kanisani wanakwambia hiyo siku ni ya CBR. It's such an honor. Kindly let's appreciate them. Number three is that we have elders who are graduating in CBR today. All the elders graduating, kindly stand. I want to say something. The elders of this church that are graduating today, this, kindly appreciate them. This is a sign that our leaders are leading the church by example. When you can put that armor of humility and sit with the rest, we show that we are all equal in God's sight. Hakuna ule mkubwa. So we appreciate that. Elders, again, we appreciate you. God bless you so much. Finally, we want to appreciate Elder Joel Kiama, the representing elder who birthed this idea. I remember we sat with Elder Kiama to Elder Pauline's, to Reverend Pauline's office, who also gave us this idea. And she would say that, ninajua mahali hii kitu ilikuwa, I have done it. So through him and through the support of our church ministers, this thing they are seeing, it's not dying anytime soon. It's growing bigger, it's going global. Kindly let's appreciate them. As your class representative today, the graduates, I am here to uphold and to thank and celebrate you, because you had a million reasons not to finish. There is a fulfillment when you start something and you see it to the very end. It's not a joy when you take your child to school and they drop out. That parent hata asikiangi kuwa associated. Ukisema ati mtoto wako anasomangia wapi na aliacha shule, of course hata utataka kuitanishwa na yeye. But today I am an excited leader, having birthed a class and bringing them to this end. So I celebrate the Lord for his goodness, and I'm thanking you for not quitting.
It's a tough journey, but by the grace of God. Ni mkono wa nani? Wa Mungu umetubeba. Kwa hivyo nawashukuru sana for not quitting and seeing to the very end. Now, I'm inviting us also today that as we graduate, as this receive this mantle to continue, they are not graduating to rest. Actually, it is a fuel center. They are coming to receive fuel now to read the word of God. Sasa ndio wanaanza safari. Kwa hivyo, as I invite them to come here to do their presentation, I'm also inviting those who have never done this course. Kindly welcome. Usiachwe nyuma. I am imagining in 3 years to come, the parent becoming the grandparent, this one, the church will be so decorated. Imagine church yote ikikuwa decorated and wewe tu unavaa nguo ya kawaida. Let there be a difference. Praise the Lord. So I'm inviting us, usikatae kuchukua manto, usome neno la Mungu. So I'm welcoming now the class to come and do the presentation. As they come with their envelopes, you are not going back. Come prepared to do the Thanksgiving and as you do the presentation. And thank you, Elder Kafage. You have been a great mentor, a great teacher. Mr. Newton Gatama has been our teacher in the online. Karibuni sana na wangoja mkuje tufanye presentation. Come with your envelopes. We are doing a Thanksgiving because of the 8-month journey. Tumejua si nguvu zetu, ni mkono wa Mungu. Nani alikuwa hold microphone?
Bwana asifiwe. Nataka kumsifu Bwana na kuimba wimbo Nataka Nimjue Yesu. IT kindly project for us.
Umesimama pangu.
Nataka
Pande hii, graduates, tuangalie pande hii.
Bwana asifiwe. Leo ni siku ya maana sana na tunashukuru Mungu sana kwa nafasi nyingine ya kukusanyika hapa kanisani kama wana CBR, na kama vile mwenzetu kiongozi wa darasa hili sister yetu Winnie alivyosema, leo tuko na wazazi na watoto wao. Sasa wazazi leo wamejipamba na njia nyingine na watoto ndio hawa. Sasa ningetaka kuwauliza wale wazazi wasimame nyuma ya watoto ambao walileta hapa shuleni, uone kama mtoto wako alihitimu. Sasa mzazi si pia anatokeaga na mtoto akigraduate anampeleka mbele. So wale ambao walikuwa wamehitimu awali, na pia tunataka kusema kwamba kuna wengine wanaendelea na masomo haya na wako hapa pia na tunawajua, lakini wanaendelea kwa njia ya online. Tulikuwa na mpango fulani na pia wakati wake ikifika tutawajulisha. Tunashukuru sana. Hawa ambao tumesimama hapa nao ni wale ambao mwaka huu na mwaka uliopita na mwaka huu wamekuwa wakiendelea na masomo haya ya CBR. Na mwenzetu kiongozi ametueleza vizuri kwamba masomo haya hayaishi, hayamaliziki. So, kwa hivyo leo si siku ya kutamatisha kusoma Biblia, lakini ni siku ya kufanya nini? Now nikumbusheni license inaitwa aje na Kiswahili? Cheti. Cheti. Unajua kuna certificate na license. Leseni ama? Leseni. Now I'm trying to get it. Leseni. So kuna cheti, lakini cheti hicho itakuwa na maana mbili. Ni certificate na ni license, right? Certificate kusema kwamba umepitia masomo ya CBR ya miezi 9 na kumalizia vizuri, lakini sasa leo unaulizwa sasa uingie kwa barabara uanze kufanya nini? Kujiendesha mwenyewe katika safari hii ya kusoma Biblia. Kwa hivyo mchungaji na session, sisi kama wana wa CBR tunawakabidhi hapa washirika wa kanisa hili na pia washirika wa kanisa zingine, lakini wamefanya masomo haya kutoka kanisani hapa, kuwapongeza na pia kuwatia changamoto kwamba safari sasa ndio inanoa nanga. Tunaanza sasa. Kama vile wanasema sasa, put on your seat belt. We are just about to take off. And therefore today we want to commission these members of this class to continue. Tukikumbuka ile neno la Mungu katika Mathayo 28, Matthew 28 from verse 19. There is what we call the Great Commission, the Great Commission. Na wakati disciples walikaa na Yesu miaka 3 karibu na nusu, they did not graduate. Christians don't. Christians are given a mandate. And Jesus told the disciples, therefore, go and make disciples. So that after completing his time with them, he commissioned them. Do you know what? Sisi ambao tumesimama na tumeketi kanisani hapa, sisi ni matunda ya commissioning hiyo. Na sasa tunaomba Mungu kwamba commissioning hii itazaa matunda vizazi vijavyo. Mungu atusaidie. Kwa hivyo mchungaji, nataka kukuomba na kukualika sasa ufike hapa ndio tuweze kuwa commission hawa wenzetu na kuwa celebrate sababu wametia bidii. Nataka kumkaribisha pia mwenzangu, mkufunzi mwenzangu Dada Martha, ndio tuweze kuendelea pamoja. Na ningetaka sasa kuuliza kwamba tufanye memory verse moja, na sijui kama mmepractice hiyo, lakini tufanye Joshua 1:8. Tutafanya hiyo pamoja, sababu hiyo ndio inaeleza kwa nini tunafanya CBR. Wacheni tufanye pamoja. Hata mchungaji anajua, yeye ni graduate wa CBR.
So hiyo ni verse ambayo inatuongoza katika CBR. Tusemeni pamoja, Joshua 1:8. Do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you'll be prosperous and successful. Praise the Lord. Amen. Sasa tutaanza na kuwapatia vyeti, alafu mchungaji atawakabidhi, and then our sister will read, and then we'll give the minister to do the other part. We can come this way? Good. Right. Just take one step behind so that tukuwe na nafasi kidogo hapa. Good, yes. Kidogo tu. Yeah. So tuko, mchungaji, hawa wote watapata vyeti vyao, lakini tunataka kuwakabidhi kadhaa tu. Tauliza elder asome so that our parish minister can hand over the certificates to a few of us. Na si ati ni discrimination, si ndio? We have just picked a few because we are many. And then the rest of us will receive. Then when your name is mentioned, nafikiria utapatia mchungaji, atakupatia, and then on behalf of the rest, we will continue with the program.
Jane Wangui Kimani, Mary Kabiru,
Jane,
Mercy Wanjiku Kiama,
wonderful. Elder, karibu.
Harrison Kabage,
Okay. The media team, tusaidieni.
Esther Debrio Kabage,
You give the minister first the certificate, not the
Phyllis Gitonga,
okay.
Wycliffe Mugambi, Billy Hawaja Kamau, Elizabeth Rimui, Peter Nyamo, Christopher Maina Muremi, Jane Daruga, Florence Mwende Bogo.
All right, sasa nitauliza mwenzangu Martha to read out the commissioning words, after which we'll give our minister to now continue with the program.
Praise the Lord. My name is Martha Gitegwa. I love Jesus, and I'm happy to be back here. We have been coming every month for the last 8 months. And Reverend, in the session, we will thank God for this church. This is a Bible reading church, and to God be all the glory and all the honor. Congratulations once again. And our desire is you continue reading the Word of God for life to the glory of God. So I'm reading the Bible for my 21st round. I just started the other day. So it is doable to read the Word of God consistently from Genesis to Revelation. Bwana asifiwe sana. Allow me now to read the commissioning words from the Word Feast Ministry. Having worked with you for several months in building CBR discipline and having tested your level of consistency as God has revealed it to us, we are satisfied that you are now all consistent Bible readers. We set you forth, yes, you can clap. We set you forth to read God's word every day as a way of life and to meditate on it so that you receive insights and guidance for every new day. May you intentionally and diligently put effort to apply what the Holy Spirit reveals to you so that you grow in holiness and character and receive prosperity in all your ways to the glory of God. And may God the Father, the Son, and the Holy Spirit join you to make a home in your heart and in your family in a warm spiritual daily fellowship. And all together we say, Amen. Amen.
Amen. Allow me to start by saying congratulations. We are very proud of you as a church. Ni jambo moja kuwa na wazo na ni jambo lingine hilo wazo kuchukuliwa na watu kukimbia nalo. Kwa hivyo tunataka kuwapongeza ya kwamba mmesoma. Nataka tu kusema mambo machache. Tunaishi katika ulimwengu wa kuscroll mara mingi sana, kupita juu juu na umakini mfupi. Lakini nyinyi mlichagua kukaa chini ya neno la Mungu kwa uaminifu. Hamkusoma kurasa tu, mlijiweka chini ya sauti ya Mungu. Na hilo lina uzito wa milele katika maisha ya mwanadamu. Biblia si kitabu tu cha kusoma na kumaliza, ni ufunuo wa Mungu mwenyewe. Kupitia maandiko, Mungu hutuonya, hutufariji, hutukemea na hutufinyanga ili tufanane na Kristo. Kusoma Biblia kwa udhabiti si swala la kupata taarifa, ni swala la kubadilisha maisha. Wahitimu, huu si mwisho wa program, ni ushahidi wa nidhamu ya kiroho. Mmeonyesha kiu ya Mungu, mmeonyesha uaminifu katika utiifu wa kila siku, hata katika mambo madogo. Nayo maandiko yanatuhakikishia kwamba wanaolifurahia sheria ya Mungu ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, imara, yenye matunda na ya kudumu. Niruhusuni niwakumbushe kwa upendo, msihitimu kutoka kwa neno. Neno la Mungu liendelee kukaa kwa wingi ndani yenyu. Liunde maamuzi yenyu ya kila siku, liwe nanga katika majaribu, liongoze familia zenyu na lilinde mioyo yenyu kila siku. Nasi tujulikane si kama kusanyiko linalomiliki Biblia, hapana, lakini kama kundi, kama watu ambao wanaongozwa na neno la Mungu kila siku. Utukufu wote uwe kwa Mungu. Amen. Tutauliza kanisa tusimame ili tuweze kuomba na wapendwa hawa. Na tuombe. E Mungu mwenye neema na mamlaka yote, tunakushukuru kwa maana neno lako li hai na lina nguvu. Lina makali kuliko upanga wenye makali kuwili. Na tunakushukuru kwa watumishi wako hawa waliojitolea kusoma maandiko matakatifu kwa uthabiti. Bwana, nidhamu hii haikudumishwa kwa nguvu za kibinadamu tu, bali kwa neema yako inayotuwezesha. Tunakiri kwamba ni wewe unayetoa kiu ya neno lako na uvumilivu wa kubaki ndani yake. Leo tunawaweka wakfu tena mbele zako wapendwa hawa. Neno walilosoma lichukue mizizi ndani zaidi katika mioyo yao, liunde tabia zao, litawale maneno yao na liongoze maamuzi yao. Katika nyakati za majaribu, maandiko yawainue ndani yao katika ulinzi. Katika majira ya huzuni yawafariji. Katika nyakati za mafanikio yawanyenyekeshe mbele zako. Walinde dhidi ya kiburi, walinde dhidi ya ukavu wa kiroho. Wajalie upendo na maisha yote ya ukweli wako. Wasiwe wasikizaji wa neno tu, bali watendaji, wakizaa matunda yanayomtukuza Bwana wetu Yesu Kristo siku zote. Twawaweka mikononi mwako, e Mungu na Baba yetu, ili waongoze, uwaimarishe, uwatende mema. Ombi letu la imani katika jina la Baba, la La Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tungependa kutangaza ya kwamba sasa nyinyi mmesoma, mmefika hapo na tulisema ni kuendelea. The journey begins. Sasa imeanza kirasmi. So the Lord be with you, the Lord watch over you. Go in the strength of his might. May he watch over your going out and coming in, and may he order your steps now and in the days to come. Amen. God bless you. Tuwapigie makofi. Nilielezwa ya kwamba mko na shukrani, ni kweli. Sasa tungependa kupokea hizo shukrani, halafu sasa tukiomba tutakuwa tumeenda vizuri. Na kwa sababu naona kila mtu ako na bahasha, tutaomba mkiwa mmezishika, halafu baadaye mtaweka kwa kikapu. Is that good? Kanisa tusimame ili tuombe. Umewawezesha wapendwa hawa Mungu kufika mahali hapa, na leo wamechukua hatua ya imani kuja mbele zako kwa shukrani, wakisema mkono wako umekuwa thabiti ukiwasaidia. Nasi twawakabidhi mikononi mwako tukiomba ukubali na upokee shukrani hizi zao, na mahali popote fedha hizi zitakapoenda zifanye kazi itakayokuletea heshima na utukufu, itakayoleta baraka na furaha kwa watu wako. Wabariki, watende mema, na watakapoliita jina lako, ewe Mungu kawasikia na kuwatenda mema. Ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Mungu awabariki, awatende mema. Nadhani chairman, ukileta kikapu, vikapu mbili itakuwa rahisi. Even the other class, nyote mtaweka kwa hiyo kikapu. Tukipewa vikapu mbili it will be good and then it is going to be faster. Kuna watu ambao wangependa kujoin CBR? Kama wako na uko kwa hii congregation, kama umejiandikisha ama hujajiandikisha, kuja tukuombee. Mungu akupatie neema ya kuanza na kumaliza. So kama uko na ungependa kusoma, njoo tuombe nawe. Uko hapo na ungependa kusoma, njoo tuombe nawe. Wanapoondoka wewe uko umesimama already. So wanaotamani kusoma, njooni. Mkiweka Thanksgiving unaketi. Mungu awabariki. Ili tufungue nafasi kwa wale ambao wanataka kusoma. Aha. Okay, si wafanye hivyo. Sasa mfanye hivyo, mpeane candles kama mko nazo. We make it fast, Elder Kiama, in the interest of time. Yes.
Mwenye ako na lighter alete ili tuwakishe kando, na wote ambao wangependa kujoin class wakaribie mahala hapa, ili ukipewa kando unakuja na hapa mbele, mchungaji atakuambia. Hata kama huna kando na ungependa kuendelea na kusoma, ungependa kujiunga na class la CBR, umekaribishwa hapa mbele ukuje uombewe. Na kwa sababu tumesema the next class will be on third Saturday of every month, na la kwanza litakuwa mwezi wa 3. CBR waka tunasoma every third Saturday of every month, saa 1 mpaka saa 4. Asante. Ukipatia mtu kando unakuja naye hapa mbele, na hata kama hujapokea kando unaweza kuja hapa mbele. Hata kama hujapokea kando tunakugonjea hapa ili mchungaji akaweze kuomba nawe. Ukipewa kando kuja mbele. Hata kama huna na ungependa kujiunga na class, kuja hapa mbele ili tusome neno la Bwana. Tunawangoja. Asanti. Ukipewa kando usikatae. Ukipewa kando usikatae. Ni vyema kupokea hiyo kando ili tusome neno la Bwana. Ukipewa kando usikatae. Hata kama huna, wewe kuja. Hata kama hujapata hiyo kando, ungependa kusoma neno la Bwana, twakukaribisha hapa mbele. Asanti. Asanti. Naona wengi wanakuja na smile mzuri. That's great. Yes, tunawangoja. Hata kama hujapata kando, wewe kuja. Asanti sababu ya kazi nzuri. Ukiletewa kando usikatae.
Ukiletewa hiyo kando usikatae, na hata pia kama hujapata kando, ungependa kuendelea na class, ungependa kusoma, twakungojea ili tusome pamoja, tusome neno la Bwana. Hata sisi ambao tuligraduate last year bado tunaendelea na masomo, kwa sababu tumeambia kwamba siku ya leo si ati ni kumaliza, kwa sababu huwezi ukamaliza Biblia. Hauwezi ukamaliza Biblia, na neno la Mungu ni tamu na ni nzuri kila siku. Kama umepata kando kuja, hata kama hujapokea ungependa kujiunga na class, tunakungoja, tunawangoja. Ukipewa kando, tafadhali twakuomba usikatae. It is doable. Tumeona mpaka watu wako na zaidi ya miaka 70 wanasoma. Hata watu wako na miaka zaidi ya 70 wanasoma neno la Bwana, wanalika pia wanajiunga. Ukipewa kando na kuomba usikatae. Naona kuna wachache ambao wamebaki kule nyuma. Yes, kama umepeana kando una keti, tubaki na wageni. Ukipeana kando wewe kaa chini, tubaki na wageni. Ukipeana kando wewe kaa chini, tubaki na wenye wanaanza kusoma. Tafadhali usikatae kando ukipewa. Tunakuomba wewe uko kule nyuma, naona kuna wachache ambao wamebaki na kando huko nyuma. Ukipewa kando chukua kando. Ukipewa kando unakuja hapa mbele. Na tuangalie hizo kando sije zikatuchoma. Yeah. Asante. Naomba mchungaji sasa ukawaombe. Oh, asante. Na hatukupanda juu. Kanisa la juu, kama uko mahala pale hujapokea kando, ungependa kusoma na hata hujaipokea, wewe kuja. Kuja tu mchungaji akuombee na utasoma. Tupatane mwezi ujao, third Saturday from 7 a.m. up to 10. Asante.
Asante. Sasa hii group ni interesting sana, iko mpaka na chairman wetu wa kanisa, so tuko sawa. Sasa nyinyi mkikosa kusoma sijui kutakuwa aje. Mng'ang'ane kabisa, iko mpaka na praise team, iko na Hebu ona vile wameshangilia. Elder Kang'ethe finally. Why? Why? It has taken a, ni kwaya huyo, ni Marianne. Okay. Kuna wengine lazima wasukumwe, lakini hata kama ni hivyo sisi tunakupokea tu, njoo tusome, and we really want to thank you. Nimeona mpaka tuko na youth, nimeona Nyambu hapo, nikajua youth wamewakilishwa. So this is beautiful, na nina imani ya kwamba hata wewe mwenye umeketi hapo bado unajaribu kuwaza, kutafakari, niingie ama nisiingie, just make the decision. Ukienda pale kwa canopy ukiregister, uko sorted out. Tusimame kanisa tuombe na wapendwa hawa. Sasa wakati I think ni Winnie alipokuwa akieleza kuhusu CBR, aliongea kuhusu hii si club ya kusoma Biblia tumeingia. Kile tumekuja kufanya ni kutengeneza nidhamu ya kusoma neno la Mungu. And I pray Mungu ambaye hutuwezesha kufanya mambo yote awe pamoja nanyi. Let us pray. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maana bila wewe sisi hatuwezi jambo lolote, na tunawakabidhi wapendwa hawa ambao umeweka shauku la neno lako ndani ya mioyo yao, ukawasaidia kuchukua hatua ya imani kuja hapa mbele na kutaja na kusema ya kwamba kwa hakika wangependa kusoma neno lako. Mikononi mwako twawakabidhi ili mkono wako uwe thabiti ukiwasaidia kila siku na kila wakati. Tutakapoanza tarehe 21 mwezi ujao, tuomba uwasaidie kila mmoja wao kuingia darasani, kusoma hadi mwisho, na hata watakapohitimu kama leo, iwe ya kwamba watakuwa already wamepata ile nidhamu ya kusoma neno lako. Mara kwa mara kuna changamoto, lakini Mungu wewe hutuwezesha kupigana nazo zote na kuwa zaidi ya washindi. Wasaidie kukabiliana na changamoto zote zile ambazo watapatana nazo, ili mwishowe wakatoe ushuhuda wa uaminifu wako. Tunakushukuru kwa wengine ambao bado wanajaribu kufanya uamuzi, wasaidie kufanya huo uamuzi ili wajiunge na darasa hili. Kuna wengine ambao hawakuja kanisani leo, lakini pia wao wangetamani kujiunga. Mahali popote walipo wasaidie, na watakapoingia twatangaza neema yako na baraka na ushindi. Ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Mungu awabariki, enendeni mkasome. Mnaweza zima kando, zima kando vizuri. Hiyo kando uiweke, nimekupatia kama gift, ndio tutapeana wakati wa graduation. So weka vizuri, tutapeana wakati wa graduation. God bless you. Tusomewe somo.